Siku chache baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kutoa taarifa ya kumwondoa katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya urais mgombea wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina, hatimaye chama hicho kimeandika barua kwa tume hiyo huku kikisikitishwa na maamuzi hayo ambayo kimeeleza kuwa sio cha kiungwana na kina lengo la kudidimiza upinzani. Sasa barua ambayo imeandikwa na chama cha ACT Wazalendo inasomeka kama ifuatavyo. Imeanza kwa kuandika kwenye anwani: Mkurugenzi wa Uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Uchaguzi House, eneo la uwekezaji Njedengwa, sanduku la posta hilo hilo, Dodoma. Yahusu kupinga maelekezo ya tume kutaka mgombea wa ACT Wazalendo kutofika kurudisha fomu. Barua hii imeandikwa Agasti 27 mwaka 2025. Imeanza kwa kusema, naomba urejee suala tajwa hapo juu. Chama cha ACT Wazalendo kimepokea kwa mshtuko na fedhea kubwa barua yako ya tarehe 26 Agasti mwaka 2025 yenye lengo ya kumbukumbu CBA.CEA 75 mkwaju 162 mkwaju 24 mkwaju 4 ambayo pamoja na maelekezo mengi inaeleza kuwa mgombea wa kiti cha rais kupitia ACT Wazalendo asifike ofisi za tume kwa ajili ya uteuzi kwa kuwa tume imepokea nakala ya barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa eti akitengua uteuzi wa ndugu Luhaga Mpina kuwa mgombea wa kiti cha urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo. Maamuzi hayo siyo tu kwamba ni aibu, bali yanaibua maswali mengi juu ya uadilifu, umakini, uweledi na uhuru wa tume ambayo imepewa dhamana ya kikatiba kuwa huru katika kusimamia katiba, sheria, kanuni na utaratibu unaongoza usimamizi wa uchaguzi nchini. Barua ya ACT Wazalendo inaendelea kuandika, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inaweka msimamo na maelekezo katika ibara ya 74 kifungu kidogo cha 7 kuwa katika utekelezaji wa majukumu yake yaliyoainishwa katika ibara ya 74 kifungu kidogo cha 6, Tume ya Uchaguzi itakuwa huru na inajitegemea. Aidha, ibara ya 74 kifungu kidogo cha 11 inalinda tume kutolazimika kufuata amri au maagizo ya mtu yoyote au idara yoyote ya serikali au maoni ya chama chochote cha siasa. Ndugu mkurugenzi wa uchaguzi, ni aibu kwa tume kufanya maamuzi mazito ya kuagiza mgombea asirudishe fomu kwa mgombea ambaye alikwisha chukua fomu, alikwisha jaza, alishaipata wadhamini wanaohitajika kisheria, alishahakikiwa fomu zake na zaidi alipewa tarehe na muda kurudisha fomu, kwa kisingizio tu cha tume kupokea nakala ya barua kutoka kwa msajili. Hii ni sawa kabisa na kupokea maagizo na amri kutoka idara ya serikali na kinyume cha katiba kama ilivyokwisha ainishwa hapo juu. Aidha, kitendo hiki ni kushuka kwa kiwango cha chini ya mstari wa busara unaotarajiwa kutoka tume inaongozwa na watu wenye hadhi na majaji wa rufaa katika nchi yetu. Barua hii inamalizia kwa kuandika, ndugu mkurugenzi, naomba nikukumbushe tu kuwa ndugu Luhaga Mpina alipewa fomu ya uteuzi na tume yako tarehe 15 Agasti mwaka 2025 baada ya tume kupokea barua ya katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo kama ambavyo matakwa ya kifungu cha 34 cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 na kanuni ya 20 kifungu kidogo cha kwanza za kanuni za uchaguzi. Barua hii imeishia hapa.